Asubuhi ya leo tutajikumbusha, tutajifunza kumzalia Bwana matunda. Kumzalia Mungu matunda. Yohana 15, hebu soma mstari ule wa kwanza mpaka wa 8. Yohana sura ile ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu.
Amen. Bwana asifiwe sana. Baada ya Mungu kutuokoa na kutuosha kwa damu yake ya thamani, yaani yeye Yesu Kristo anataka sisi tuzae matunda. Mungu anategemea matunda kwetu. Maisha yetu ya Kikristo ni kuzalisha, au kinachozaa, kilicho hai lazima kizae. Ili ionekane uko hai, lazima uzae, uwe na matunda maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana sehemu nyingi Yesu anazungumza sana juu ya kuwa na matunda. Kama unakumbuka katika Biblia, wakati anaenda katika kijiji fulani pamoja na wanafunzi wenzake, wanafunzi wake, alienda kwenye mti ili kutaka matunda, akaukuta ule mti hauna matunda, aliulaani. Bwana asifiwe. Na sehemu nyingine katika Biblia anatolea mfano wa shamba, mtu mwenye shamba ambaye alikuwa analima kwa muda wa miaka 3. Mwenye shamba akaja ili apate matunda, akakuta hakuna matunda. Akasema mti huu mwaka wa 3 haujazaa, hauna faida, heri ni ukate. Lakini yule mtunzaji akasema, hapana, naomba unipe nafasi tena mwaka huu, niumwagilie maji, niweke samadi, yamkini mwaka huu utatoa matunda. Bwana asifiwe. Na akafanya hivyo, akasema kama mwakani utakuwa katika hali sio, basi. Haleluya. Anazungumza juu ya matunda. Yesu anasema zaeni matunda yapasayo toba. Anazungumza juu ya kuzaa, kuwa na kitu katika maisha yetu. Haleluya. Matunda ni sehemu ya maisha yetu tukishaokolewa. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5, anazungumza yale matunda 9 ambayo ni ya muhimu sana ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu bado tuko naye hata leo, ndiye anayetuwezesha, anayetusaidia sisi kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hapa anazungumza katika maandiko haya, anasema sisi ni matawi na Bwana mwenyewe ndiye Yesu Kristo ni mzabibu. Na kwa sababu yeye ndiye mti, sisi ni matawi, tuko ndani yake, lazima tuwe na matunda. Bwana asifiwe. Kila tawi lazima lizae. Wewe na mimi ni matawi.
Tunapaswa kuzaa. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Haleluya. Hulisafisha ili lizidi kuzaa sana. Kwa hiyo kusudi la Mungu ni sisi tuzae, tuwe ndani yake. Na hii haihitaji nguvu nyingi. Bwana asifiwe. Haihitaji nguvu nyingi. Tumejifunza katika ibada ya Kiingereza. Unajua tukishaunganika na Yesu Kristo maishani mwetu, hatutumii nguvu nyingi ili kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tayari yeye atasababisha sisi tuzae. Amen. Kwa sababu ndivyo ilivyo. Chochote ambacho tawi lililoungana na Bwana Yesu lazima litatoa matunda. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini anasema mstari ule wa pili ni wa muhimu sana. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Ninaamini kabisa wewe na mimi hatuhitaji kuondolewa. Ndio maana tunakumbushana leo tupate kumzalia Bwana matunda. Na Yesu anachotaka sisi ni kutusafisha wakati wote. Anasema tawi lazima lisafishwe ili lipate kuzaa sana. Kuna kupruni, kuna kukata baadhi ya maoteo ili tawi liendelee kuzaa vizuri. Na wakati mwingine neno la Mungu linatugusa maisha yetu, lakini kwa kusudi ya kututengeneza ili tuzae sana. Bwana asifiwe. Wakati neno la Mungu linagusa maisha yetu, kusudi sio kutuharibu. Neno la Mungu kazi yake ni kutengeneza. Neno la Mungu kazi yake ni kuumba. Neno la Mungu kazi yake ni kuponya. Neno la Mungu kazi yake ni kuokoa. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu halileti laana katika maisha ya mtu, lakini linasaidia na kumponya na kumwokoa na kumfanya mtu mwingine mpya. Neno la Mungu kazi yake ni kutengeneza. Haleluya. Neno la Mungu tunapolipokea halituharibu, linatutengeneza. Kinyume, kama tukilikataa, ndipo neno la Mungu linageuka kwetu kuwa laana. Lakini tukilipokea neno la Mungu siku zote, hata tukiwa wabaya namna ipi, linatutengeneza. Linatutengeneza na kuwa na sura ya Mungu kama anavyotaka yeye. Na ndio hapo tunaanza kuzaa matunda katika maisha yetu. Haleluya. Tulipokuwa tunajifunza wiki iliyopita, nilisema weka msingi wako katika neno. Neno halitakuangusha. Watu watakuangusha au maneno yatakuangusha, lakini neno haliwezi kukuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Neno litaendelea kukutunza. Soma Mathayo 3 mstari ule wa 10. Mathayo 3 mstari ule wa 10.
Neno la Mungu linasema, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni.
Haleluya. Bwana asifiwe. Kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Haleluya. Katika maisha yetu mapya ndani yake Yesu Kristo tunahitaji sana matunda. Na matunda lazima yawepo ndani yetu. Tujifunza habari za Roho Mtakatifu wiki iliyopita, tukaona jinsi ambavyo katika kitabu cha Wagalatia 5:22 anazungumza yale matunda 9. Yale ni ya muhimu katika maisha yetu ili tuendelee kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Mtu mwenye matunda hayo 9 yatamsaidia katika maisha yake ya wokovu siku zote. Upendo, furaha, amani, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, uvumilivu.
Bwana asifiwe. Haya ni matunda ya muhimu katika maisha ya wokovu. Lazima uwe nayo. Na nilisema matunda hayo huwezi kuigiliza. Kuna vitu unaweza ukaigiza. Nizungumza juu ya zile karama, unaweza ukaigiza. Ukafanya miujiza kwa namna yoyote ile ambayo unaweza kufanya wewe. Lakini matunda lazima yakae ndani ya mtu wenyewe. Haleluya. Lazima yazaliwe ndani ya maisha ya mtu. Na ndio maana Bwana Yesu alifundisha mti mwema hutoa matunda mema, na mti mbovu au mbaya utatoa matunda yaliyo mabovu, mabaya. Na sasa anasema mtawatambua kwa matunda yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana kipimo ni matunda, na sisi lazima tuwe na matunda yanayofanana na toba yetu, ili yapate kibali mbele za Mungu na wale tunaowahudumia pia. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima matunda yawepo katika maisha yako. Hakikisha Bwana anakusaidia. Na yale yanajitengeneza, yanazaliwa maishani mwako, lakini pia tunapodumu katika kumcha Mungu yanajifunua waziwazi, yanakuwa, yanaonekana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kweli Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, lakini yale matunda kadiri tunavyozidi kumcha Mungu, kumtumikia Mungu, kuendelea na mambo mbalimbali ya Mungu, yale matunda yanazidi kuonekana. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwembe unakuwa na maua, baadaye kunakuwa na embe zile ndogo ndogo. Unajua huu mwembe unaanza kupata matunda. Baadaye utaanza kuona nyembe zinakuwa kubwa, zinaiva. Haleluya. Pia katika maisha ya muumini ndivyo alivyo. Unapookolewa ni kama uliyetoa maua, lakini unapozidumu nyumbani mwa Mungu na kujifunza maneno ya Mungu na kuishi katika lile neno la Mungu, matunda yanaanza kuonekana katika maisha ya mtu. Moja baada nyingine linakuwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Na watu wataanza kuyaona yale matunda, watapenda kukaa kupokea matunda kutoka kwako. Bwana asifiwe. Na watu hawapendi matunda machungu, wanapenda matunda matamu. Na matunda machungu hayaliwi, yanayoliwa ni matamu. Mwambie jirani yako, wewe unatoa matunda gani? Matamu au machungu? Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema zaeni matunda yapasayo toba. Utendaji wa kazi ya Mungu ni kuleta matunda. Ulete matunda, matunda yaonekane maisha yako. Kuna maisha yako binafsi, hayo ya kwako binafsi yanakuwa na matunda yake. Hayo ya kwako binafsi yanasababisha, yana mvuto kwa watu, yanayozalisha matunda. Haleluya. Bwana asifiwe. Usipokuwa na hali hiyo, huwezi kuwavuta wengine, na wengine watakuwa wanakuogopa, wanakataa, wanakukimbia, kwa sababu matunda yako ni matunda mwitu. Mungu anawaambia wana wa Israeli, nilikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje ukawa mzabibu mwitu? Manake ulianza kuzaa michongoma. Yeye alipo Mungu anazungumza na taifa la Israeli, alivyolitengeneza, alivyoziwekea shamba dogo, akapanda matunda yake vizuri, akayatengeneza. Anasema akachimba na andaki akayapanda, lakini baadaye akageuka yakawa matunda yasiyo ambayo aliyapanda yeye. Umegeukaje? Haleluya. Unaweza ukageuka, sivyo Mungu alivyokupanda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utumishi wetu pia ni matunda. Ule utumishi wako vile unavyoviweka na kuwaleta watu kwa Yesu, unaleta matunda kwa Yesu.
Bwana asifiwe sana. Kazi unazozifanya kwa ajili ya Mungu, hayo nayo ni matunda ambayo mtu anapanda kuzalisha katika maisha yake. Sasa tunahitaji kama kanisa la Mungu kuwa na matunda. Amen. Kuwa na matunda, uwe na matunda. Na matunda yako yawe mazuri ambayo yanapata kibali mbele za Mungu na kwa wandugu zako wote. Haleluya. Kanisa la Bwana. Bwana asifiwe sana. Nimeweka mambo machache, nataka tuyaangalie haya moja baada nyingine, yanayoweza kukutengeneza wewe ukazaa matunda mazuri. Nimesema umechanua sawa, una maua sawa, lakini lazima matunda yako yaanze kuonekana, yakue, yaongezeke. Sasa kuna mambo ambayo ni ya muhimu katika maisha ya wokovu, hayo ukiyafuatilia, hayo ukidumu katika hayo, lazima matunda yako yataonekana maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa mambo ambayo Mungu anategemea sisi kufanya ili tuwe na matunda au tuzae matunda. Namba moja, kusoma neno la Mungu kupitia Biblia yako ili tukue katika neema na ufahamu wa Mungu. Bwana asifiwe. Nilikuwa naongea na waongofu wapya, naomba maneno ya msingi katika maisha ya wokovu baada ya kuokoka. Mmoja wapo ni kusoma neno la Mungu. Haleluya. Lazima tusome neno la Mungu na kuhakikisha kwamba tunalitafakari. Hili neno ndiyo chakula. Nilikuwa nauliza, wangapi wamesoma neno la Mungu jana? Siwaulizi nyinyi, nilikuwa nauliza waokofu wapi. Nyinyi nikiwauliza hapa mtanidanganya wengine. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakanyosha walionyesha wa mkono. Nikwambia wangapi wameangalia TV jana? Hapo walicheka kweli kweli. Haleluya. Jana kulikuwa na tamthilia nyingi tena za marudio. Bwana asifiwe. Na watu hawakuacha kuangalia. Lakini wengine hawakusoma neno la Mungu. Siku imepita bila kusoma neno la Mungu. Nikauliza wangapi hawakula chakula jana? Wote walikuwa wamekula mpaka chakula cha jioni. Haleluya. Neno ni chakula cha uzima. Haleluya. Tunalisha roho yetu. Roho yako inahitaji neno la Mungu katika maisha yako ili lipate kukua, lipate kuongezeka. Bwana asifiwe. Lakini usiposoma neno la Mungu, maana yake roho yako itakonda, itakuwa dhaifu. Yule mtu wa ndani anahitaji neno ili apate kukua. Bwana asifiwe. Wakolosai 3:16. Wakolosai 3:16.
Neno la Mungu linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Amen. Neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Bwana asifiwe. Tunahitaji neno la Mungu. Yohana 6:48. Taendelea mpaka nitakwambia hapo basi.
Yohana 6:48. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Amen, natosha. Bwana asifiwe. Lakini endelea, tuendelea 52 tuone. Kuna kitu kiliwachanganya wanafunzi pale.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, Amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele.
Inatosha. Bwana asifiwe. Bali akilaye chakula hiki ataishi milele. Hapa Yesu alikuwa anajizungumzia mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alitoka kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alikuwa anazungumza habari zake Yesu. Sasa sisi tukilipokea neno la Mungu tunapokea uzima wa milele. Anasema mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, na kila chakula hiki ataishi milele. Neno la Mungu likiwepo ndani yetu tutaishi milele. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni uzima. Neno likiwepo ndani yetu, uzima wa Mungu upo ndani yetu. Haleluya. Na neno la Mungu likiumba uzima ndani yetu, lazima litazaa matunda katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hatupaswi kupuuza neno la Mungu wala kulikataa. Isipokuwa tunapaswa kuliishi ili lisababishe uzima katika maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo neno la Mungu likiwa ndani yetu ni ule uzima ndani yetu. Tunatembea na uzima. Tutanena uzima. Tutafundisha uzima. Yaani tutaishi uzima uzima ndani yetu tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Fanya neno la Mungu kuwa sehemu ya maisha yako ili liwe neno la uzima. Amen. Hiyo ndio siri. Hiyo ndio siri ya wewe uzima wako uko ndani ya hilo neno ambalo sisi tunapaswa kulipokea. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati anasema neno hili sio kwamba liko mbali sana ambapo inapaswa tuvuke ng'ambo kwenda kulichukua au tumtume mtu akalichukue, la hasha. Lakini liko karibu na wewe, upate kusikia, upate kulitenda. Bwana asifiwe. Upate kulisikia, upate kulitenda. Haleluya. Ndio maana Yesu anasema maneno niwaambiayo ni uzima, ni roho, tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Lishike neno la Mungu. Soma neno la Mungu ili lipate kukuzalia matunda katika maisha yako. Jambo la pili, kujenga ushirika wa nguvu na Mungu wetu. Ili ni jambo la muhimu sana. Kujenga ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na mahusiano na Mungu. Mahusiano ya kwako binafsi wewe na Mungu. Ushirika na Mungu wewe binafsi, ili upate kuzaa matunda. Anazungumza katika kitabu cha Yohana 15 mstari ule wa 5 tumesoma pale. Yohana 15:5 anasema hivi, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Haleluya. Hakuna awezaye kufanya neno lolote nje ya Mungu. Chochote cha kimungu kinachohusisha uzima wako lazima uwe na mahusiano na Mungu wako. Hilo tawi lazima lizame katika mzabibu. Wewe na mimi ni matawi, lazima tuwe na mahusiano na Mungu wetu ili tuzae matunda. Kwa sababu hauwezi kufanya kitu chochote nje ya Mungu.
Huwezi kuzaa matunda nje ya Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima uzae matunda. Utazaeje? Uwe na mahusiano na Mungu wako, ushirika na Mungu wako. Vyovyote vinavyosababisha ushindwe kuwa na uhusiano na Mungu lazima uviache, kwa sababu vinazuia ushirika wako na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na huu ndio mtihani, kwa sababu tunataka kwenda na vitu vyote. Haiwezekani. Maandiko yanasema njia ile ni nyembamba, nayo imesonga, na waionayo ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na ushirika na Mungu. Na kuwa na ushirika na Mungu, lazima kuna mambo inabidi uyafanye na kuna mambo inabidi uyaache, ili ushirika wako na Mungu udumu, uwe mkamilifu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namba 3, ili uzae matunda, kudumu au kujenga maisha ya kudumu ya maombi yenye nguvu. Kudumu au kujenga maisha ya kudumu ya maombi yenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ni mawasiliano ya wewe na Mungu. Yanatengeneza ushirika wa wewe na Mungu. Yanatengeneza njia, milango ya kuingia na kutoka mbele za Mungu. Na kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Kazi ya kuomba sio kazi ya siku moja, ni ya kudumu. Bwana asifiwe. Tuna ushirika na Mungu kwa sababu tunamwomba Mungu. Na Yesu anatufundisha sisi kuomba. Ametufundisha sala ya Baba yetu, imejaa ndani yake kila tunachokihitaji katika maombi. Lakini sio hapo tu. Anasema ombeni nanyi mtapewa, Mathayo 7:7. Na kuendelea pale mbele. Maombi. Unajua shetani anajua siri ya maombi, ndio maana anawazuia watu kuomba. Hatupati nafasi ya kuomba. Bwana asifiwe. Nilisema pale juzi siku ya maombi, mnaweza kutangaza maombi kanisani siku zote hizi, lakini hakuna mtu anayeomba hata siku moja kwa kufunga. Hata siku moja. Yanaingia na kutoka, hajawahi kufunga na kuomba. Wakati Yesu anatufundisha anasema namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na haleluya. Kuna vitu ambavyo haviwezekani kwa maombi ya kawaida, lazima uingie uzame ndani. Lazima uzame kilindini. Kuna samaki hawakai juu juu, kuna baraka hazikai juu juu, lazima uzizamie ndani. Haleluya. Na unapozama lazima maana yake maombi yako yabadilike. Sio kama ulivyoomba juzi na jana. Lazima uombe tofauti, uwapangue maadui, uhamishe ili njia iwe safi wa kupita wewe. Hawawezi kukubali uwaondoe hivi hivi kirahisi. Wengine wanazuia baraka zako pale mbele, hawawezi kukubali uwaondoe tu kwa maneno ya upole upole. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uingie kwenye maombi ya kutosha. Ndio maana anasema maombi yenye nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe. Siku hizi waombaji ni wachache sana. Wengi wameacha kumwomba Mungu. Na kama anaomba kwa dakika chache tu basi inaisha. Haleluya.
Samahani, namtolea mtu mmoja mfano, lakini sio kwamba na simtaji jina. Tulikokuwa kwenye ibada kule ya waongofu hapa, nikasema wangapi wameomba jana? Usijisikie vibaya wewe mtu ambaye anasema. Akasema mimi sikuomba, nilisinzia. Bwana asifiwe. Haleluya. Namshukuru Mungu, yeye alisema kweli. Nilifanya nini? Nilisinzia. Haleluya. Tukamfundisha ya mpasayo. Lakini waliosinzia wangapi? Nikiambia mnyoshe mikono. Wengi. Haleluya. Hujawahi kuona mtu anakula alafu sema sijaomba. Alafu anaombea huku anakula. Bwana asifiwe. Unakiombea kile kilicho nje na kile ambacho kimeingia tumboni tayari. Bwana kitakase na hicho kilichoingia tumboni. Maombi ni ya muhimu sana kwa mtu aliyeokolewa. Kila Mkristo anapasa kuomba Mungu. Bwana asifiwe. Mathayo 26 mstari ule 42 mpaka 44.
Mathayo 26 mstari wa 42, neno la Mungu linasema, akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale.
Amen. Bwana asifiwe sana. Akawakuta wamelala. Haleluya. Soma mstari wa 41. Anzia 40.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Haleluya. Roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Tunahitaji kuomba. Ili uzae matunda lazima uwe mwombaji. Usipokuwa mwombaji, kuna vitu vingine havitakufa katika mwili wako au katika maisha yako. Vitaendelea kuleta uharibifu ndani ya maisha yako na kwa wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tabia zitakufa, zitaendelea kuleta uharibifu kwako mwenyewe na kwa wale ambao wanakuzunguka. Bwana asifiwe. Maombi ni ya muhimu, maana yanamtengeneza mtu aliye ndani. Namba 4, kujitoa kikamilifu. Bwana asifiwe. Ili uingie kwenye mpango wa Mungu katika maisha yako, hii kujitoa kutasababisha uanze kuzaa matunda. Kujitoa. Na tunazungumza hapa kujitoa kikamilifu, sio nusu nusu. Sio nusu kwa Mungu, nusu unataka na mambo ya ulimwengu huu, dunia hii. Haitawezekana. Hautaweza kuzaa matunda. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12, soma mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunahitaji kuzaa matunda. Kwa jinsi gani? Lazima miili yetu tuitoe kuwa dhabihu. Dhabihu ni sadaka ya kuteketeza.
Manake lazima miili yetu iteketezwe. Bwana asifiwe. Hiyo ni jambo la muhimu ili tuzae matunda katika maisha yetu. Anasema itoeni miili yenu ili iwe dhabihu. Na hiyo ndio ibada yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kuna namna ya ulimwengu ilivyo, anasema tusiifuatishe, tusienende nayo, lakini sisi tuwe wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna neno hapa nalitafuta katika Nyakati, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ile ya 28 mstari wa 9. Hebu soma
Mambo ya Nyakati wa kwanza,
Nyakati wa kwanza 28:9.
neno la Mungu linasema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikira. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele.
Bwana asifiwe. Haleluya. Nawe mwanangu, sasa hapo weka jina lako. Hapa sema nawe Sulemani mwanangu. Weka jina lako pale, badala ya Sulemani weka jina lako. Alafu sema mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, ukimwacha atakutupa milele. Kujitoa. Anaposema kwa moyo mkamilifu, manake kujitoa kikamilifu kwa Bwana. Sasa Daudi alikuwa anamwambia, anamuhusia mwanawe Sulemani, na Mungu anatuhusia sisi leo tujitoe kikamilifu kwa Mungu, na tukimtafuta huyo Mungu atatuonekania. Bwana asifiwe. Hakuna aliyemtafuta Mungu binafsi asikutana naye. Wakorintho wa kwanza 15:57 na 58. Wakorintho wa kwanza 15:57 na 58.
Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Haleluya. Namba 5, ili tuzae matunda, kumruhusu Mungu ndani ya maisha yako ayatengeneze katika ukamilifu na kubadilisha hata ufikie sura ya Yesu Kristo. Kumruhusu. Kuna wakati ambapo tunahitaji kuruhusu Mungu ashughulike na sisi. Nimesema pale mwanzoni, kuna wakati Mungu anashughulika na mtu binafsi. Sasa usikatae Mungu anaposhughulika na wewe. Nisikatae Mungu anaposhughulika na mimi. Haleluya. Na Roho Mtakatifu anapoanza kushughulika na maisha ya mtu binafsi, mwenyewe anajijua kwamba hapa Mungu anashughulika na mimi. Sasa ufungue moyo wako, uruhusu moyo wako ushughulikiwe na yeye Roho Mtakatifu. Maana anajua mapungufu yako, anajua madhaifu yako, na anahitaji wewe ukue, uwe na sura ya Kristo. Anahitaji wewe ubadilishwe, uwe na sura ya Kristo. Haleluya. Ukae upokee ile sura ya Mungu. Na wote tunapokazana hapa tunataka tuwe na sura ya Kristo. Haleluya. Wote tukazane tuwe na sura ya nani? Ya Kristo. Yeye aliyetufia, yeye aliyetuokoa, yeye ndio mwokozi wetu na yeye ndio mchungaji wetu mkuu. Tunahitaji kuwa na sura ya Yesu.
Bwana asifiwe. Haleluya. Usijifananishe na mtu mwingine yoyote yule isipokuwa sura ya nani? Ya Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ile ya 4, samahani hilo neno limekuja tu wala sikuweka katika somo hili. Anazungumza hivi mstari kuanzia ule wa 11. Tasoma. Anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapofikia huo umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa nani? Wa Kristo. Ndio tunapolenga tufikie utimilifu wa Kristo. Haleluya. Sio wa mtu yoyote katika hao waliotajwa hapo, ni wengi: walimu, wachungaji, manabii, mitume. Hatuhitaji kuwafikia wao. Wao wamewekwa ili sisi tupate mafundisho yatakayotusaidia tufikie utimilifu wa Kristo. Sio wa mchungaji, sio wa nabii, isipokuwa utimilifu wa Kristo. Tunahitaji kuwa na sura ya Yesu maishani mwetu. Tamani kuwa na sura ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Na hapa tunahitaji yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu yatende kazi ndani yetu, kwa sababu yale yanatutengeneza. Haleluya. Yanahitaji kuanza kufanya kazi maishani mwetu. Sio tu nijifunze nayo, sio tu niyafundishe na kuyahubiri, sio tu, lakini yawe sehemu ya maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunahitaji kukamilishwa na Mungu. Na hii ni bidii yako mpendwa. Ili ufikie ukamilifu, kuna kazi unapaswa kufanya, una sehemu yako. Una sehemu ya kumruhusu Mungu. Mungu, najiweka kwako wazi. Unishughulikie, unisaidie, unitengeneze, unanijua madhaifu yangu. Bwana asifiwe. Lakini wangapi leo wanafanya hivyo? Sana sana mara nyingi tunapokutana wenyewe tunaambiana, anijui mimi eh? Anijui, nitamuonyesha. Wewe hujaruhusu Roho Mtakatifu akushughulikie. Hakujui nini huyo mtu? Haleluya. Bwana asifiwe. Hakujui matatizo ulionayo. Kwa hiyo nataka kuyaonyesha wazi matatizo yako, jinsi ulivyo mkorofi, jinsi ulivyo na maneno ya ovyo, ya kuumiza, ya kuua, jinsi ulivyo mgomvi, jinsi ulivyo tapeli. Haleluya. Jipeleke hivyo kwa Yesu akutengeneze. Haleluya. Jipeleke kwa Yesu. Yeye anarekebisha kila kitu, anatengeneza kila kitu, anatuvunja vunja. Lile jiwe linatusaga tiki tiki. Anaondoa majivuno, kiburi na kila namna ya ubaya na uovu ndani ya maisha yetu. Alafu tunakuwa na sura ya Kristo ndani yetu. Tunakuwa wanana. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema mtu wa Mungu au Mkristo haipasi kuwa mgomvi, lakini anapasa kuwa mwanana. Bwana asifiwe. Namba 6, ili tuzae matunda lazima tuwalete watu kwa Yesu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Waambie watu habari njema za ufalme. Haleluya. Wale waongofu watu leo niwaambie, nimewauliza swali hili nikasema, wangapi wamemleta, wameshawaambia kwa muda huu mfupi baada ya kumpata Yesu maishani mwako, ukaona ngoja nimshirikishe na mwenzangu kitu chema nilichokipokea. Wengine walijitokeza.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine tunafanya nao kazi, wengine tunatembea nao kwenye madaladala, wengine tunafanya nao biashara, wengine tunakaa ni majirani zetu. Waambie habari za ufalme. Hayo ni matunda unamletea Bwana. Bwana asifiwe sana. Na hilo ni agizo kubwa tulilopewa. Marko 16 anazungumza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mstari wa 15.
Marko 16:15, neno la Mungu linasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Endelea 16.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Bwana asifiwe. Tumeagizwa. Hapa hawajasema wahubiri, wainjilisti, hawajasema hapa wachungaji, isipokuwa sisi tulioamini tumeagizwa kuendea ulimwengu na kumhubiri Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumeambiwa tukamhubiri Kristo ili tumletee Bwana matunda. Ukisoma kitabu cha Mathayo 9 mstari wa 37 38 anasema mavuno yako tayari, lakini watenda kazi ni wachache. Anasema muombeni Bwana wa mavuno alete watenda kazi. Bwana asifiwe. Mavuno yako tayari, tayari yameiva, shamba tayari linaonekana liko tayari kuvunwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shamba liko tayari, wavunaji wako wapi? Wangapi mwezi huu wa 5 amewahi kuongea na mtu habari za Yesu? Mwezi huu wa 5. Sio ameokoka, walau umeongea naye habari za Yesu, kwamba Yesu ndugu anakupenda. Haleluya. Mungu awabariki nyinyi. Bwana asifiwe. Jipangie wiki isipite kama sio siku hujaongea na mtu habari njema za ufalme wa Mungu, kwa sababu nataka tupeleke matunda kwa Bwana. Anataka sisi tuzae, tuwe na matunda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, kuwa na mwenendo mwema ulio bora. Kuwa na mwenendo mwema. Siku nyingine nilifundisha hapo habari za mwenendo. Mwenendo wetu una tafsiri nyingi katikati ya ulimwengu tunao wanaotuangalia. Mwenendo wetu, mwenendo wako ukoje? Mwenendo unabeba vitu vingi sana: unavyoongea, unavyovaa, unavyofanya, unavyoshirikiana na wengine. Huo wote ni mwenendo. Unavyoshirikiana na majirani zako na watumishi wenzio, vile unavyofanya, vile unavyovaa, yani kila kitu kinakujengea sura. Inaweza kasema huyu ni mtu wa Mungu na huyu siye mtu wa Mungu. Kwani wale wasioamini wanaulizaje maswali kwa wewe ukisema umeamini? Wanasema kweli na yule ameokoka, pasipo kuongea nao. Si wameangalia mwenendo, sio? Wameangalia mwenendo wako, alafu wakatafsiri wakasema hapana, huyu siye. Mimi siko huko, lakini najua walioko huko wakoje. Ameangalia mwenendo. Mwenendo utakusababisha wewe uzae matunda. Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema wala tusijifananishe na ulimwengu huu au na dunia hii, kwa sababu tutaharibu ule mwenendo wetu ambao unatupasa sisi kuenenda katika Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namba 8, ili tuzae matunda, tunahitaji kuzaa matunda, lazima kukubali hata mali zetu kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hata mali zako.
Bwana asifiwe. Manake ni kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu. Ili nalo ni somo naliandaa kwa kweli. Nasikia nina mzigo nalo sana niliseme ili jambo. Bwana asifiwe. Kumtolea Mungu. Matendo ya Mitume 20:35. Tutaongea zaidi ili somo linataka lijitosheleze peke yake.
Neno la Mungu linasema, katika mambo yote nimewaonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea.
Bwana asifiwe. Haleluya. Mali zako ambazo Mungu amekupa, ukijifunza kumtolea, zinasababisha uzae matunda. Uwe mtu mwenye matunda. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua tukimondoka hapa duniani, Mungu akatujalia kufika huko mbele za Mungu wetu, tukishashinda, wengine watakuwa na aibu sana, kwa sababu walijishughulisha tu na mambo ya ulimwengu huu na nguvu zao nyingi walimaliza hapa duniani. Hawakujiwekea hazina. Biblia inasema mbinguni. Bwana asifiwe sana. Uwe na matunda katika kujitoa kwako, hata kwa mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 9, mtii Roho Mtakatifu. Tii Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu atakuelekeza ya kupasayo kufanya. Mengine hakuna atakaye kufundisha isipokuwa Roho Mtakatifu. Atakuongoza kitu cha kufanya kitakacholeta matunda. Roho Mtakatifu hawezi kukupeleka mahali pasipo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Umruhusu Roho wa Bwana. Mungu awabariki wale ambao Roho Mtakatifu amekuwa akiongoza. Nasikia anakuambia kabisa, mchungaji, nasikia ndani kufanya hiki. Fanya kama Mungu anavyokuongoza. Nasikia mchungaji, nasikia unawiwa, tenda. Maana Mungu amekupa njia, ameona unaweza kufanya, na wanapofanya Mungu anawaletea mabadiliko katika maisha yao. Alafu tunamtukuza Mungu pamoja. Wengine wanarudi wanasema, yaani nisingefanya mchungaji ingekuwaje leo? Angalia haya, angalia. Unakuwa na machozi ya shukrani mbele za Mungu kwa yale amekutendea. Bwana asifiwe sana. Umtumikie Mungu hata kwa mali zako. Kwa nini tuzae matunda? Nataka nimalizie pale. Kwa nini tuzae matunda? Kwa sababu tutapimwa. Haleluya. Kwa nini tuzae matunda? Kwa sababu tutapimwa. Sisi sote tutapimwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Tito 3:8. Nataka niwe na nimalizie maandiko hayo. Tito 3:8.
8 Biblia inasema ni neno la kuaminiwa, na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena yana faida kwa wanadamu.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni neno la kuaminiwa na mambo haya samahani, nirudie tena. Ni neno la kuaminiwa na mambo hayo nataka uyanene kwa nguvu, na mimi nayasema kwa nguvu, ili wale waliomwamini Mungu wakumbuke kudumu katika matendo mema. Hayo ni mazuri tena na faida kwa wanadamu. Haleluya. Wakorintho wa kwanza 3:8. Wakorintho wa kwanza 3:8.
Biblia inasema basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawasawa na taabu yake mwenyewe.
Sawa sawa na nini? Wengine hamtaki taabu.
Kwa hiyo kila mtu atapata na taabu yake mwenyewe. Kama ni mvivu, kila mtu atapata na sawasawa na uvivu wake mwenyewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua kwenye Biblia wanasema hivi, nilipita shamba la mvivu. Sasa shamba la mvivu unajua linakuwaje? Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Shamba lako wewe ni likoje? Ni shamba lile la mvivu au yule mwenye bidii? Haleluya.
Amen.
Ufunuo 22:12. Ufunuo 22:12.
Ufunuo 22:12 Biblia inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Haleluya. Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua siku ile tutashangaana sana yani. Haleluya.
Amen.
Sasa sijui tutakuwa tumekaa kama hivi, alafu kila mtu anaitwa analipwa, mimi sielewi itakavyokuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kila mtu atakuwa anaitwa jina lake fulani. Mwe kusubiria mwalimu anaposoma matokeo ya mtihani. Sijui mwahi kusikiliza. Mwalimu ameshika karatasi yeye anaanza kugawa. Na wote mmefanya mtihani. Haleluya.
Amen.
Mbaya sana aanzie wa kwanza. Maana pale unachanganyikiwa. Kwa sababu yanapotajwa unazidi kushuka tu, hujasikia jina lako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Bwana anasema na mtu yoyote anasema na 22:12 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Muhimu wa kuzaa matunda, utalipwa, kuna ujira.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo 2:23. Tunaenda kumalizia na nimeshika time vizuri.
Ufunuo 2:23 Biblia inasema, nami nitawaua watoto wake kwa mauti, na makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, nami nitamlipa kila mmoja wenu kwa kadri ya matendo yake.
Amen. Wakorintho wa kwanza 3:12 mpaka 15. Wakorintho wa kwanza 3:12 mpaka 15.
Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi yake kila mtu itakuwa dhahiri, maana siku ile itaidhihirisha, kwa kuwa yafunuliwa katika moto, na ule moto wenyewe utaijaribu kazi ya kila mtu ni ya namna gani. Kazi ya mtu aliyoijenga juu yake ikikaa, atapata thawabu. Kazi ya mtu ikiteketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini ni kama kwa moto.
Bwana asifiwe sana. Kila kazi itapimwa, itapitishwa kwenye moto. Haleluya. Kila kazi itapitishwa kwenye nini? Kwenye moto. Ndio maana tumejifunza ili tuwe na matunda yaliyo bora, matunda mazuri, sio tu bora matunda. Matunda bora, sio bora matunda. Ndio maana ni muhimu wewe na mimi kuunganishwa na Yesu, kuwa na ushirika na yeye atakayetusaidia tuzae matunda. Na maandiko yanasema wengine Bwana atawakataa, japo watasema mbona nilifanya hiki na kile na hicho. Kama kazi itapitishwa kwenye moto, maandiko yanasema kama itakaa, maana moto unateketeza kazi isiyo na maana. Inaweza kuwa kazi kubwa, Mwe kuona gunia kubwa lakini linabebwa na Jona, kumbe ni pamba. Bwana asifiwe. Haleluya. Gunia kubwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kazi yako itapimwa. Lazima uwe na mahusiano na yeye Mungu mwenyewe ili kazi yako ikae. Ikipimwa kwenye moto ipite, itokee kule iko salama. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kazi yako ikiwa dhaifu itaungua, lakini we mwenyewe utaokolewa, lakini kama kwa moto. Na hii itakuwa ni aibu kubwa sana. Maana tulifikiri tumefanya sana kazi kubwa na mzuri, kumbe tumeharibu. Kumbe tulikuwa tunapoteza muda wetu. Ndio hapo kutakuwa na kilio na kusaga meno. Tusimame. Simama kwa miguu yako. Jioni tutaendelea tena. Mungu akubariki kwa kuwepo kwako. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Oh, Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Funika macho yako, kiinamisha kichwa chako mbele za Mungu. Anza kutafakari Bwana akisema nawe asubuhi na mchana wa leo juu ya kumzalia matunda. Kabla sijaongea na wewe ambao umefika mahali hapa Bwana, yamkini katikati yetu yupo mtu amekuja nyumbani mwa Bwana lakini bado hajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haya matunda utayazaa kama tu wewe utakuwa na ushirika na huyo Yesu maishani mwako. Uwe na ushirika binafsi na wewe na huyo Yesu Kristo. Lazima umwamini, lazima umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wenda umefika hapa mahali hapa leo, na leo nataka kusema mimi nayatoa maisha yangu kwa Bwana ili nami matunda yangu nipate kumzalia Bwana, yapate kukaa, yapate kuonekana. Hebu nyosha mkono wako niombe pamoja nawe. Wewe unayesema namhitaji Yesu maishani mwangu, kama nimewahi kukuongoza sala ya toba usinyoshe, lakini kama sijakuongoza sala ya toba nyosha mkono wako, nami nitakuombea ili Bwana Yesu akujaribu, akusaidie. Naomba uje hapa mbele, wewe ambaye unaona ndani ya moyo wako unahitaji Yesu, wala usiogope. Sisi sote tulikuwa na siku ambayo tulimpokea Kristo maishani mwetu. Wala usiogope, njoo tu. Mungu akubariki. Hatukuzaliwa tukiwa na mahusiano na Yesu, lakini ulifika katika hali ya utu uzima tukayatambua maisha yetu kwamba tunavyoishi sivyo, tunamhitaji Yesu maishani mwetu. Mungu akubariki sana na wewe pia kwa kuamua kuyatoa maisha yako kwa Yesu. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Tukiwa tumefunika macho yetu pia bado tuko mbele za Mungu. Kama unaisikia ndani yako unahitaji maombi baada ya neno hili, ambao unahitaji Yesu akusaidie, ili uweze kuzaa matunda. Na wewe pia unaweza ukaja mbele, ambao unasema moyoni mwangu ninamhitaji tena, nahitaji maombi maalum ili Yesu anisaidie napozaa matunda. Na wewe pia unaweza ukaja mbele, usiogope. Bwana Yesu yuko mahali hapa. Yeye ndo anatutaka sisi tuzae matunda, na yeye ndo anaweza kukutengeneza ukawe chombo chake kitakachokufaa, kitakachomfaa Mungu, kazae matunda na matunda mazuri yapasayo toba. Unaweza ukaja hapa mbele tukaomba pamoja nawe. Mungu wa huruma na rehema nyingi akakutakasa, akakuponya, akakusaidia ili upate kumzalia Bwana matunda na matunda. Wote waliokuja hapa mbele na walio nyuma, weka mkono wako kwenye moyo. Weka mkono wako kwenye moyo. Weka mkono wako kwenye moyo. Nifuatisha maneno. Ukiwa umefunika macho yako, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele za uso wako. Asante kwa kusema nami. Ninahitaji unirehemu. Nitakase Bwana, nioshe kwa damu yako, nisafishe Mungu, nihurumie Mfalme.
Nitakase Bwana, nioshe kwa damu yako, nisafishe, nihurumie Mfalme.
Ninahitaji kukuzalia matunda, na matunda ambayo nitakuzalia yapate kukaa, maana kila kazi itapimwa.
Nahitaji kuzalia matunda, na matunda nitakayokuzalia yapate kukaa, maana kila kazi itapimwa.
Mungu, nimekutumikia mara nyingi, sina uhakika wa kazi nilizozifanya mbele za uso wako Bwana.
Mungu, nimekutumikia mara nyingi, sina hakika wa kazi nilizozifanya mbele za uso wako Bwana.
Ninaomba rehema pale nilipokosea, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nisafishe Bwana.
Naomba rehema pale nilipokosea, nisamehe, nioshe kwa damu yako, nisafishe Bwana.
Kazi yangu iwe na matunda, na matunda yakate kukaa.
Kazi yangu iwe na matunda, na matunda apate kukaa.
Nihurumie Mungu mwenye nguvu.
Nihurumie.
Asante kwa uponyaji wako asubuhi ya leo.
Asante kwa uponyaji wako asubuhi ya leo.
Ninaomba rehema na utakaso kupitia damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Naomba rehema na utakaso ya Yesu Kristo.
Mungu wa mbingu na nchi, kazi zitakapopimwa na ya kwangu ipate kuwa na thamani mbele za uso wako.
Mungu wa mbingu na kazi zitakapopimwa na kwangu ipate kuwa na mbele ya uso wako.
Hebu anza kumwomba Mungu wewe mwenyewe na Bwana apate kukusaidia.